Niko mtazamaji, ni kuwa afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Garissa Michael Munyalo atazuiliwa kwa siku 10 korokoroni kufuatia madai ya kumuua kwa kumpiga risasi mwanamume wa umri wa miaka 28 ndani ya kilabu cha pombe mjini Garissa. Moses Kimathi ambaye alikuwa mwendeshaji pikipiki alifariki siku ya Jumapili baada ya kupigwa risasi. Kifo chake kiliibua maandamano ya waendeshaji pikipiki kwenye barabara za mji huo wakiwashutumu maafisa wa polisi kwa kumpiga risasi mwenzao.
Munyalo alikamatwa siku ya Jumatano na kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Madogo. Kupitia wakili wake Christopher Nzili, Munyalo alikanusha madai kwamba atatoroka ikiwa ataachiliwa kwa dhamana. Mahakama ilikataa kumwachilia kwa dhamana na badala yake ikaagiza aendelee kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Madogo kwa siku 10 kutoa fursa ya uchunguzi. Anashtakiwa kwa kumuua kwa kumpiga risasi Kimathi mnamo siku ya Jumapili.
Having taken over this matter yesterday, and the fact that the respondent has continued to be in the office since the date of the alleged incident, and for the reasons given in the affidavit, I am inclined to grant the applicant 10 days to complete investigation.
Kwingineko, ajuza mmoja huko Eldoret anaishi kwa hofu baada ya watu wasiojulikana kushambulia boma yake na kuwaua mifugo wake. Mary Justa Chebleting anasema amekuwa akizozana kuhusu ardhi na mwekezaji mmoja ambaye amevamia shamba lake. Amesema mahakama imetoa agizo la kumzuia mwekezaji huyo kuendeleza shughuli zozote shambani mwake, lakini mvamizi huyo amekaidi maagizo hayo.
Wakakuja nasikia waliuza hii mchanga kuuzia Chinese na sikuweza kustop, na ingawa nilienda kuripot kama leo vile nimeripot threat to my life, police waliuzia Chinese wakitengeneza barabara, na sasa nalilia hata serikali waone kama wanaweza kustopisha huyu mtu kuninyang'anya shamba.
Anawataka maafisa wa usalama kumlinda pamoja na mali yake. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.